Ndio kufungua kinyozi mzuri unafaa ukuwe na around 50,000. But mimi sikuwa na hiyo do. Unaona? Sasa but kwa savings zangu nilikuwa na around 20,000. Hiyo 20,000 ikabidi nimechukua nikanunua machine mbili na nikatafuta kiti moja. Sasa the worst thing ilikuwa sasa ni kupata place. Sasa juu hata those zilikuwa zimeisha. So nikatafuta msee, tukakaa chini, tukasikizana, tukakuwa tunalipa rent na tunashare. Then mimi nikaamua kujishikilia hapo juu kwa sababu hapo ndio starting point. Then siku moja nitafungua tu biz yangu, then ikuwe ni run shop yangu mwenyewe. And as for now, sasa niko shop yangu na sasa na run business yangu mimi mwenyewe kivyangu. Nikaanza kufanya market research. Nikatafuta place nyingine na vinyozi wengi, at least watu wanaweza kuwa wako wengi, na hapo ndo nikaamua kuset kinyozi. Na juu nywele haina season ati itamea hii season, hii season nyingine itamea, hapana. Nikapata place poa, nikaweka kinyozi.